Jambo wapenzi wasikilizaji, karibuni sana katika awamu hii. Nawaletea maswala ibuka jinsi yanavyochipuka katika lugha ya Kiswahili. Ni mimi Agatha Naningo Letikirich. Niite mtetezi wa haki za wanyonge. Leo nataka kumzungumzia mtoto wa kiume. Ni jambo la kusikitisha na kufisha moyo jinsi jamii imemtelekeza mtoto wa kiume. Natumai sauti yangu itawafikia wapenzi wasikilizaji wangu. Mtoto mvulana anapaswa kuwa mkakamavu na asiyetarajiwa kulia, kwani kulingana na mila na desturi za Kiafrika, kulia huachiwa magimbi, sio makoo. Kutokuwa na uhuru wa kujieleza kumewafanya vijana hawa kwa kimya cha kulazimishwa. Ulawiti, matumizi ya mihadarati, msongo wa mawazo huchangia vijana wetu kupoteza maisha yao kwa kujitia kitanzi. Isitoshe, wengi wana matatizo ya afya ya kiakili. Wazazi, walezi, ndugu na jamii wameshindwa kudhibiti na kutetea haki za watoto wa kiume ambao wengi wamejiunga na ushoga ili wathaminiwe na wasikike, wakiiga mitindo ya kisichana na mapambo. Mataifa ya ughaibuni yakitetea haki zao na hata kushurutisha nchi zinazoendelea kutia sahihi mkataba wa kutunza haki zao za kuendeleza ushoga ili wapate mikopo. Aibu iliyoje! Huku ni kuwapoteza watoto wavulana. Huku ni kupoteza nafasi ya mtoto mvulana. Wangapi wanajitokeza kama wanaovalia kisichana na kivulana ili wajitambulishe na jinsia ya kike? Wanaojitokeza wazi katika mtandao za kijamii, wao wenyewe wameshindwa jinsi ya kuwa kielelezo na mifano kwa wavulana wadogo. Nalilia mtoto wetu mvulana. Nyufa huanzia shuleni, ambapo vitabu vya fasihi vinaegemea upande fulani, baadaye tunashindwa kujenga ukuta. Ukuta ambao umeporomoshwa na mikono yetu wenyewe. Kulingana na maoni yangu, baadhi ya vitabu vya fasihi katika shule za upili nchini Kenya vinawakandamiza watoto wavulana. Fasihi hufunza maadili, lakini kinyume na matarajio haiwakuzi wavulana, ila inawasawiri kama wakutupwa tu, potelea mbali. Kwa upande mwingine, fasihi ni kioo cha jamii, inaonyesha jinsi mambo yalivyo, inalinganisha maisha ya mtoto mvulana na jamii yetu. Wavulana wamesawiriwa kama katili, baradhuli, fisadi, wasiothamini ndoa, waongo, wabinafsi, wanafiki, wenye taasubi ya kiume, watamaduni. Kwa wapenzi wasomaji wa hadithi fupi, mtakubaliana nami kuwa muhusika Luka katika hadithi ya Fadhila za Punda ni kielelezo cha mwanamume asiyekuwa na maadili, katili na binafsi. Tazama jinsi Machoka anavyoteseka katika hadithi ya Msiba wa Kujitakia. Sai na Dai wanavyotumikishwa na Makutwa katika hadithi ya Mapambazuko ya Machweo, huku vijana wengine wakibugia dawa za kulevya na kufanyishwa kazi ngumu migodini. Kikwai na Nilakosi ni kielelezo cha wanaume wenye madhila chungu nzima. Kutolipwa mishahara na kuonekana kama gumegume tu wasiokuwa na mbele wala nyuma. Katika hadithi ya Harubu ya Maisha, Ombati katika hadithi ya Sabina ni mjomba katili asijali maslahi. Jack ni maskini na ananyima ufadhili kutokana na tamaa ya Bwana Kalia. Wanaume washerati katika hadithi ya Pupa na Kifo cha Suluhu. Walevi wa kupindukia kama tembo katika Kila Mchezea Wembe. Niseme nini ila kushangazwa na jinsi ya kuwaelekeza watoto wavulana. Tusipotahadhari kutakuwa na hatari ya kumpoteza kabisa. Jamii ishughulikie masuala yake. Dunia imsikilize mtoto wa kiume. Natumai sijachokoza mzinga, nisije nikaitwa msaliti. Nawaletea maswala ibuka jinsi yanavyochipuka katika lugha ya Kiswahili.